Tunao sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo.
Naam, bila shaka si mara ya kwanza kusikia sauti hii ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, sauti iliyosikika tarehe ya 2 ya Novemba mwaka 1978. Na kama ni mara ya kwanza kusikia sauti hiyo, basi fuatana nami leo nitakujuza kwa undani kilichokuwa nyuma ya sauti hiyo na kilichojiri baada ya sauti hiyo.
Apigwe nduri Amini!
Mwaka 1978, Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu hayati Mwalimu Julius Nyerere alitangaza vita dhidi ya Idi Amin Dada aliyekuwa kiongozi wa taifa ya Uganda baada ya kuichokoza nchi ya Tanzania kwa muda mrefu na hata kuthubutu kutaka kuteka sehemu ya mkoa wa Kagera. Saa 6 usiku wa tarehe 29 Oktoba mwaka 1978, Brigedia Jenerali mstaafu Ambrose Remi Bayeke akiwa luteni kanali wakati huo alipokea simu kutoka kwa brigedi kamanda wake jenerali mstaafu David Msuguli akimtaka kuandaa kikosi chake na kuelekea Bukoba mara moja ndani ya saa 3 tu. Usiku huo huo Bayeke aliongoza kikosi chake cha Lugalo kuelekea Bukoba mkoani Kagera tayari kwa vita. Na kikosi hiki ndicho kilichovuka mpaka na kuingia Uganda na kuzuia majeshi ya Idi Amin kamwe yasiguse tena ardhi ya Tanzania. Brigedia Jenerali mstaafu Ambrose Bayeke alizaliwa tarehe 17 Disemba mwaka 1940 wilaya ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa. Akiwa na umri wa miaka 17 tu alijiunga na jeshi la kikoloni la Tanganyika Rifles tarehe 4 Agasti mwaka 1958. Ni nini kilimvutia kuingia jeshini wakati ule? Usichokifahamu ni kuwa baba yake alipigana vita vya kwanza ya dunia na kaka yake alipigana vita ya pili ya dunia. Mengine mengi atatufunulia mwenyewe. Uasi wa jeshi mwaka 1964 na kuundwa kwa jeshi jipya la Tanzania, vita ya Kagera ya mwaka 1978 ni matukio makubwa na muhimu sana katika historia ya jeshi la Tanzania na nchi ya Tanzania. Brigedia Jenerali mstaafu Ambrose Bayeke ana historia pana juu ya matukio haya kutokana na ushiriki wake mkubwa katika yote haya na katika nafasi tofauti tofauti. Brigedia Jenerali Bayeke alistaafu utumishi jeshini kwa heshima kubwa tarehe 6 Septemba mwaka 1996, lakini mpaka sasa mchango wake bado unatambulika katika jeshi na taifa la Tanzania. Unaweza kujiuliza, wakati Brigedia Jenerali mstaafu Ambrose Bayeke akishiriki katika vita vya Kagera, familia yake ilikuwa katika hali gani? Ungana nami katika kipindi hiki cha Nyota wa Wiki nikufunulie vizuri kitabu cha historia ya Brigedia Jenerali mstaafu Ambrose Remi Bayeke. Na hii ni ishara ya kwamba niko wapi siku ya leo, niko kwa nyota wa aina gani. Ukiona hii hapa, hizi medali bwana Janeti hapewi. Hizi medali wanapewa watu ambao wana nafasi katika nchi hii ambao wameitumikia kupitia jeshi. Kwa hiyo niko kwa mwanajeshi mstaafu Brigedia Jenerali Ambrose Remi Bayeke ambaye ana historia kubwa sana ya nchi yetu, ya jeshi la Tanzania, vita vya Kagera nikisema, maasi ya jeshi, lakini na kuundwa kwa jeshi jipya. Anayo mengi sana ambayo anaweza akatuelezea, tukaweka historia yetu katika kumbukumbu nzuri, lakini pia yapo mengi sana ya kujifunza kutoka kwake. Mimi naitwa Janet Leonard, kipindi Nyota wa Wiki, moja kwa moja na kukutanisha na nyota wetu. Sijui nikusalimieje kwa nani jeshini, siwezi.
Ah, wewe nipe shikamoo tu.
Afande. Sasa nimefika nikaanza na hiyo kwa sababu kila nikienda kwa, nashukuru Mungu kwa sababu ninapata kibali cha kufanya vipindi na viongozi wa nchi hii mbalimbali, na nimepata bahati ya kwenda kwa viongozi jeshini.
Nishapata nafasi ya kwenda kwa Sarakiki ya jenerali mstaafu, kwa jenerali mstaafu Zawadi Madawili. Najua nikiwataja wote unawafahamu.
Mara namfahamu sana, amenikuta.
Grace Mwakipunda na Lilian Kingazi.
Sawa, wote nawafahamu. Wote nawafahamu.
Wote lazima wapate. Na leo nimefika kwako, nashukuru sana kwa kukutana, kwa sababu kote nilienda nikutana na vitu kama hivi. Hizi lazima uwe nazo.
Jeshini. Ikifika muda kama unastahili unapewa.
Kumbe kuna sifa zinazofanya upewe.
Ikifika.
Sio kwamba ni kwa sababu uko jeshini lazima upate.
Hapana, inategemea maamuzi ya serikali kwamba labda wote wapate kwa tukio fulani, lakini si lazima.
Lakini kuna nishani hapa ambazo naziona, nimeziona kwa wote. Nishani ya utumishi mrefu na nishani ya utumishi uliotukuka. Nadhani hizi zinakuwa zina maana gani?
Ndio. Hizo ni wanapata baadhi ya watu kwa muda fulani, akishafanya kazi muda fulani kwa viongozi wanaweza kupata hizo. Kama anafanya kazi vizuri, mwaminifu, mtii, wanampa, anapata. Hizo ni za muda tu, kufika muda fulani kwa cheo fulani anapata.
Aha. Basi sawa. Sasa naona hapa za vita. Nimeona nishani ya Kagera River Medal. Ninaona nishani nyingine hapa Kagera na nishani ya vita hapa imeandikwa 1978, 79. Zote hizi ni Kagera. Na ambacho nataka sana tuipate historia vizuri ya Kagera. Kwanza hongera kwa hizi nishani.
Asante sana.
Sasa kuhusu Kagera ni hii picha. Ehe, nikaomba ikae hapa, lengo langu pia ni kutaka pia kuweza kujua maana ya hii picha. Hapa namuona ni rais wa Uganda, Museveni. Na kuona na wewe mwenyewe Brigedia Jenerali mstaafu Ambrose Bayeke. Hii ilikuwa ni tukio gani?
Au walikuwa wanaadhimisha miaka fulani ya kumuoa Idi Amin. Kwa hiyo waliomba baadhi ya viongozi walioshiriki vita vya Kagera wa Tanzania waende kule. Kwa hiyo tukateuliwa, niliteuliwa mimi. Wote hao tuliteuliwa ili tuwakilishe wenzetu. Tulipofika kule basi tukawa naye siku ya sherehe akatuvalisha medali.
Kwa ukavishwa na mwenyewe.
Mwenyewe alituvalisha mwenyewe kabisa.
Aha. Ushiriki wako wewe kwenye vita ya Kagera ulikuwaje?
Mimi nilikuwa kamanda wa kikosi cha Lugalo 5 Battalion, kikosi cha 5. Nilikuwa na cheo cha Lieutenant Colonel.
Huo mwaka 78.
78 niliondoka Oktoba tarehe 29 na kikosi changu kwenda Bukoba. Kuniondoka nikapitia Arusha mpaka Bukoba.
Usitunyime utamu wa historia ya hii vita, kwa sababu nyinyi mliokwenda kupigana nadhani ndio mnaifahamu vizuri ile sauti ya Mwalimu Nyerere aliyosema kwamba nia tunayo, nguvu tunazo, na nini sababu tunazo.
Sababu
Niambie, yani vuguvugu ya vita ya Kagera ilikuwaje mpaka ikaja kafika sasa uamuzi wa kwenda kupigana?
vuguvugu limeanzia mwaka 71 tarehe 25 Januari, wakati Idi Amin alimpindua Rais Obote. Obote alikuwa Singapore kwenye mkutano wa jumuiya viongozi wa Jumuiya ya Madola. Idi Amin akampindua. Sasa alipopindua rais wake, alitaka nchi zote zimtambue kwamba ni rais halali. Mwalimu Nyerere alikataa kama sio rais halali. Kwa hiyo ilianzia hapo. Idi Amin alitaka atambulike, atambuliwe na Tanzania. Mwalimu akasema hapana, haiwezekani. Kwa hiyo ndio chuki ikaanza, na alivamia Tanzania Muda mfupi baada ya kupindua kule na kukataliwa kwamba hawezi kuongoza, alivamia, akaua watu, akafanya vurugu, lakini alirudi Uganda kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuteka eneo kubwa. Bahati mbaya alipovamia watu wetu walikuwa wachache kule, hatukutegemea kama tunaweza tukapigana na nchi jirani. Kwa hiyo ikawa ni rahisi, lakini akarudi 71. Kwa hiyo aliendelea kutuchokoza mwaka 72 na akasingizia kwamba Tanzania imeandaa jeshi la kwenda kumpindua mwaka 72. Lakini walikuwa ni watu wake, walishindwa sehemu moja inaitwa Lukaya, aliwashinda pale. Kwa 73 aliendelea kutuchokoza, 74 aliendelea. Na mimi bahati nzuri nilikuwa 74 nilikuwa kule Uganda, Bukoba, nilikuwa kwenye fanya logistic. Alishindwa kuingia. Chokochoko hazikuisha 75, 76, ingawa zilikuwa zinapungua pungua, 77, 78 ndiye akaamua sasa kuingia kijeshi kuja kuteka eneo la kaskazini ya Kagera kwamba ni nchi yake.
Kwa kipindi hicho labda taarifa zilikuwa zinatoka wakati wa chokochoko tangu 71 kwenye vyombo vya habari, ama taarifa zilikuwa zinaishia kwamba jeshini najua tu kwamba kuna mtu huko jirani anasumbua sumbua taifa letu?
Na watu walijua, hasa wenyeji wa Bukoba walijua, kwa sababu ndio walikuwa na ndio nani walikuwa front, walikuwa mbele. Kwa hiyo uvamizi wote walikuwa na wanaripoti, na Tanzania iliamini kwamba hatuwezi kupigana, kwamba kuna siku ataacha.
Aha.
Kwa sababu ni nchi jirani, kama ilivyo katika mwenge wa uhuru kwamba ule mwenge unamulika na nchi jirani kuleta matumaini. Kwa hiyo tuliamini kwamba kuna siku ataacha uchokozi.
Nakumbuka kwenye historia kuna sehemu nadhani niliwahi kusikia Mzee Malecela, Samuel Malecela.
Ndiyo.
Kuna kipindi aliwahi kutumwa kwenda Uganda kuongea na Mzee Idi Amin. Nadhani kuhusu ninavyomuita Mzee Idi Amin, uhusiano, na kulikuwa kuna wanafunzi wa vyuo walikuwa ni kama wanazuiwa kule Uganda.
Mahusiano. Ndio.
Jeshi lilikuwa linahusishwa ama ilikuwa ni masuala ya kisiasa?
Haya ni masuala ya kisiasa. Unajua kuna masuala ya uongozi wa kisiasa.
Aha.
Kwa sababu jeshi likianza kuhusishwa, maana yake vita viko karibu. Lakini kwanza wanatumia njia za kidiplomasia, mabalozi, viongozi mbalimbali wanajaribu kuzungumza. Jeshi linajua kwamba viongozi wetu wanakwenda kuzungumza, lakini si wakati wa jeshi kuanza kazi yake.
Aha.
Kwa hiyo walikuwa wameanza wanasiasa na viongozi kuongea kuhusu usalama wa nchi mbili na mahusiano ya nchi mbili.
Aha.
Jeshi linajua, lakini lisingeweza kuchukua hatua yote kwa sababu jeshi liko chini ya uongozi wa nchi. Linasikiliza tu itakuwaje. Na ndio ilivyokuwa mpaka ile 78.
Unaweza ukamuelezea vipi Mwalimu Nyerere? Mlimsoma vipi wakati anatoa huo ujumbe kwamba sisi tunaingia vitani?
Mwalimu Nyerere alitoa risala ya tarehe 2 Novemba 78. Mimi wakati huo ni kikosi changu tumeshaingia Bukoba. Tuliingia usiku na asubuhi ndiye akatoa hiyo statement. Alikuwa Songea. Kwa hiyo asubuhi akatoa pale Diamond Jubilee. Alitoa hiyo hotuba. Lakini wakati jeshi limeshajiandaa kupigana. Kwa sababu huwezi kungojea mpaka waseme mkapigane. Kwa hiyo wakati mwalimu anatangaza, sisi tulikuwa tumetangulia, tunajua sasa ni vita. Ingawaje kwa bahati mbaya daraja lilikuwa limeshavunjwa. Na mimi nilipofika pale, mtu wa kwanza kwenda kumtuma kwenye daraja ni General Mela.
Huyu Mela,
Mstaafu Luteni General.
Lieutenant General, alikuwa platoon commander wangu yule.
Aha. Ehe.
Nilimtuma Mela akacheki kama kweli daraja limevunjwa. Alikwenda akaleta ripoti nzuri, na kwa kweli nilianza kumwamini Mela.
Umbali kutoka mlipokuwa nyinyi na kwenda kwenye na ile daraja ulikuwa?
Ni kama kilomita 10 tu.
Alienda peke yake?
Na watu wake. Yeye alikuwa platoon commander, alichagua watu wachache kwa sababu huwezi kwenda na watu wengi.
Aha. Aha.
Unakwenda doria lazima ina watu wachache ili adui asiwaone uweze kukamilisha kazi iliyotumwa.
Kwa nini ulimchagua yeye?
Kati ya maplatoon commander ambao nilihisi anaweza kaleta ripoti nzuri ni yeye. Ni vitu vingi nilikuwa natumia, ilikuwa Mungu tu anavileta mwenyewe. Kwa mfano nilikuwa natumia tarumbeta. Sikuambiwa na mtu nitumie tarumbeta, lakini niliona kwamba nikitumia tarumbeta itakuwa na impact kushambulia.
Kufanya nini? Ilikuwaje?
Wakati wa kushambulia vita yote nilikuwa natumia tarumbeta kushambulia adui, na ipo kwenye makumbusho ya jeshi na imeandikwa jina langu.
Okay, kwa kawaida huwa wanatumia nini?
Kwa kawaida natumia sauti, shambulia, charge.
Eh. Ehe.
Unaona hata kwenye TV naona mnaona charge.
Mm.
Mimi sikuwa natumia hiyo, nilikuwa natumia tarumbeta, na ilisaidia sana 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 sana.
Mm. Aha. He. Eh. Kwa nikienda kumuuliza nani General mstaafu Mela anaweza akaelezea vizuri kuhusu tarumbeta. Alikuwa kwenye kikosi chako.
Alikuwa kwenye kikosi yangu, ila mimi ndio nilikuwa kamanda na nilikuwa anaweza kaelezea, maana nilikuwa naye tangu mwanzo mpaka mwisho, anaelewa.
Mhm. Mm. Aha.
Ila kwa sababu alikuwa ni mdogo, anaweza asijue sababu.
Mm. Kwa nini ulichagua kutumia tarumbeta? Na wewe ulipata maono tu au?
Kwa kweli sijui ilikujaje akili yenyewe, sio kwamba nilisoma mahala au sijui nilisali sana nikaipata, hapana, imekuja tu nikaona nijaribu hii.
Mm. Mm.
Na kweli siku ya kwanza wakati naingia Uganda, niingia kilomita 9, nikatumia hii ikafanya kazi vizuri, kwa sababu adui hakutegemea kwamba mimi ni adui, adui anayekuja atapiga tarumbeta.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Haiaminiki.
Kumbe je, China hapo ubunifu unatakiwa.
Ni ubunifu tu basi, ubunifu.
Huo ni ubunifu. Ah. Taarifa iliyorudi ya kuhusu daraja kwamba limevunjwa kabisa, hatua gani ambayo ulichukua ama yani kichwa nataka ulipata uwazo gani, sasa nifanye nini baada ya kuambiwa sasa mkuu, daraja tena halipo?
Kwa sababu sisi jeshini tunatumia ile chain of command.
Mm.
Kwa hiyo aliponiletea taarifa hiyo, na mimi nikaipeleka ngazi za juu kwa brigade commander kwamba kweli daraja limevunjwa.
Mhm. Mhm.
Na wakati walikuwa marehemu General Kiweru ndio alikuwa ameshika kwa muda ile brigade mpaka alipoondoka ndio zikaundwa brigade nyingine.
Mhm.
Tukapata wengine ambao walikuja. Kwa nami alipoleta hiyo taarifa nikajua ni kweli, nami nikapeleka juu kwamba kweli daraja limevunjwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni juu ya viongozi sasa kuanza kufikiria tutavukaje, maana daraja limevunjwa. Ndio kaanza kujiandaa viongozi wetu namna ya kuvuka, na tarehe 22 Novemba 78 tulivuka. 22 Novemba hizi mwaka 78 tulivuka mto Kagera.
Mm. Ndio nasubiri uniambie mlivukaje.
Ilitengenezwa, kuna Bailey Bridge, ni daraja la muda ambalo lilikuwa linaweza likachukua vifaa vya uzito wa tani 12.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tulitumia ili
Kwa hiyo itumika siku ngapi kulijenga hiyo daraja?
siku tatu
Wanajeshi wenyewe ndio walilijenga.
wenyewe.
Kikosi chako ama nikuja kikosi kingine?
Hapana, kikosi changu hakikuwa na wataalamu wa kujenga daraja.
Mhm.
Wajenzi ni hawa field engineers.
Mhm.
Walijenga hilo, tukavuka, alafu akajenga lile la kupitisha vifaa vizito. Ilijengwa siku 3 na tukavuka.
Mhm.
Mimi niko Minziro, Tukaanza maandalizi sasa ya kulinda ili jeshi la Amini lisiingie kwetu tena, tukingoja amri zingine.
Unakumbuka nini? Labda kuna matukio makubwa ama ya kihistoria ambayo yalitokea wakati mkiwa upande wa Uganda?
Matukio ni mengi kwa sababu Idi Amin kwanza ilikuwa na vitisho kwamba ataingia tu, na hawa waliokuja ni watoto wa shule ya sekondari.
Ndio kwa kiwaita hivyo.
Ndio alikuwa analinda mpaka yeye ataingia, na akawaambia watu wake kwamba wakae tayari kuingia mpaka Dar es Salaam.
Oh.
Apige mpaka Dar es Salaam. Na kwa habari tulizokuwa nazo alikuwa anataka bandari. Matukio makubwa zaidi ni wale wananchi walivyoteswa. Kwa sababu wananchi waliuawa wengi, mali zao zilichukuliwa. Na tulipofika kule tulikuta watu bado wako ng'ambo ya Kagera. Ni wazee walikuwa wamejificha, ikabidi tuwavushe kuwarudisha ng'ambo ya Kagera upande wa Bukoba sasa. Na maeneo tulikuwa tumekaa kulikuwa na maiti wengi sana waliouawa. Wengi. Wengine waliuawa kwa risasi, wengine walikanyagwa na vifaru, wengine waliuawa kwa singe, lakini walikuwa ni wengi. Kwa hiyo matukio hayakuwa mazuri na yalitupa moyo kwamba lazima tumwadhibu kwa sababu ameua watu wetu bila sababu. Afadhali sasa, kwa sababu kulikuwa askari wa kwetu. Okay, askari akifa vitani ni sehemu ya kazi yake. Lakini kwenda kumuua raia sasa, wanawake, watoto wanauawa. Kwa hiyo hii ikatupa pia moyo wa kuona kwamba huyu mtu ni mbaya, lazima tulipe kisasi. Haya ni matukio ambayo ndege zilikuwa zinapita za adui, zingine tulikuwa tunaziangusha.
Nilisikia kuna ndege ambayo ilikuwa imetumwa kwa ajili ya kulipua kule Kagera.
Ndege nyingi tuliziangusha.
Kumbe haikuwa moja, zilikuwa ni nyingi.
Hapana, haikuwa moja. Ziliangushwa nyingi. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa ndege nyingi kuja kushambulia. Na sisi tulikuwa na uwezo wa kuziangusha. Tuliangusha nyingi mpaka mapilot wakawa waoga sasa kuja kwetu, wanajua wataangushwa. Wakitumwa wanaweza wakatupa, kwa sababu ndege vita lazima ibebe mabomu. Na hawezi kurudi akatua nayo kule, ataulizwa vipi?
Kwa lazima ashughulike, lazima ayatue.
Lazima Anatupa misituni tu, anasema nimeshambulia basi. Na mimi anasema kwamba nimepiga labda kikosi fulani kiko mara fulani, wameteketea wote, lakini kumbe hamna kitu.
Kwa hiyo anatoa taarifa ambazo sio sahihi. Kuna mataifa ambayo yalikuwa yanamuunga mkono.
Libya alimsaidia sana Idi Amin. Alimletea silaha, akaleta na askari. Bahati nzuri kwetu sasa, wale askari walikuwa hawana uwezo wa kupigana kwenye misitu kama ya kwetu. Ilikuwa ni kipindi cha mvua na wao wamezoea kwa huko kwenye jangwa. Kwenye jangwa sisi tulikuwa na uwezo wa kutembea kwa miguu wakati wa mvua maporini, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuwapiga. Hiyo ilitusaidia sana. Lakini Gaddafi alisaidia sana Idi Amin. Waliamini, alimdanganya kama ni vita kati ya Kristo na Waislamu.
Oh.
Ndio hiyo akaona, na alimwambia mwalimu tumeshaingia Uganda. Tukapata taarifa kwamba tumepewa saa 24 kuondoka Uganda turudi Tanzania, vinginevyo Gaddafi ataingia vitani. Mwalimu alijibu. Alijibu.
Kwamba hatuna ugomvi na Gaddafi. Sisi ugomvi wetu ni Idi Amini. Ila kama anataka kuingia vitani, hiari yake. Lakini vijana akawaambia Tanzania, vijana wenu wako mbele wanaona. Na Amini zinamnyeshia za rasharasha za masika bado. Alitangaza.
Za rasharasha za masika bado.
Na sisi ambao tulikuwa mbele tulifurahia hizo hotuba. Inatutia moyo.
Hamkutishika kabisa kwamba kuna taifa lingine lina
Hapana. Tulikuwa tumeshagundua Waarabu tangu Lukaya hawana uwezo wa kupigana. Hawana. Ilikuwa na wale tuliowakamata wengine, ingawaje wengine hatukuwa na uwezo wa kuzungumza Kiarabu, lakini kuna wenzetu walikuwa wanazungumza Kiarabu wa kwetu. Wanasema waliambiwa wanakwenda kwenye mazoezi exercise na jeshi la Uganda, wanakwenda kushirikiana kufanya mazoezi.
Haya, hii historia murwa kabisa kutoka kwa, sio kwa mtu aliyesoma kama mimi, matukio mengine ninayasoma sikuwepo mwaka 78 na mengine nasimuliwa. Historia inatoka kwa mtu ambaye alishiriki vita hivyo, na najua hapo ulipo mtazamaji unatamani kuendelea kusikia, lakini sasa tamani kufuatia kipindi kitakachofuata. Wiki ijayo tutakuwa tuna mwendelezo wa mazungumzo haya ili tuweze kumaliza historia ya Kagera. Maana hapo alikuwa anaongelea wakiwa upande huku wa Tanzania, bado hajatueleza sasa kikosi chake kikiwa katika ule upande wa Uganda kwamba ameshavuka kule ilikuwaje, lakini nilikwambia pia anaifahamu pia historia nzuri ya kuundwa kwa jeshi letu la mwaka 1964, lakini maisha yake pia akiwa jeshini yalikuwaje, utumishi wake kwa taifa Tanzania kupitia jeshi ulikuwaje, na mpaka baada ya kustaafu kwa namna gani bado anaendelea kulitumikia taifa letu. Ungana nami katika kipindi ambacho kitafuata. Kwa sasa ni kuage tu, jina langu ni Janet Leonard.